Akizungumza wakati akifungua mkutano wa wadau wa maendeleo kanda ya Nyanda za Juu Kusini ulioandaliwa na Benki ya Maendeleo TIB, mkuu wa wilaya Mbeya Beno Malisa amesema mkopo huo utasaidia kupunguza adha ya maji kwa wakazi wa mkoa wa Mbeya.
Mamlaka ya maji safi ya Mbeya ambayo ni wilaya inayoiongoza inakwenda sasa kuongeza ufanisi wake na ubora kwa kupata kiwango hichi cha fedha kutoka benki hii ya maendeleo ya TIB. Tunaamini katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, swala la kumtua ndoo kichwani ni maono ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upatikanaji wa fedha hii unakwenda kutatua changamoto hiyo kabisa na kuboresha miundombinu iliyopo ili kuhakikisha Mbeya maji salama na miundombinu yake yanawafikia wananchi wetu bila changamoto yoyote.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TIB Lilian Mbasi amesema mpaka sasa wamewekeza miradi 104 kwenye sekta ya maji katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Mbeya.
Tumewekeza katika miradi 104 zikiwemo mamlaka za maji 8, tukiwa tumehesabia na mamlaka ya maji Mbeya. Lakini vile vile jumuiya za watumiaji wa maji vijijini takribani 96 kwenye mikoa ya Singida, Dodoma, Shinyanga na Mtwara. Hii ni awamu ya kwanza tu ambayo tunafanya huu mradi na Benki ya Dunia, lakini tunategemea kwamba tutapita na mikoa mingine kuzigusa jumuiya za maji vijijini.
Baada ya kupokea mfano wa hundi ya bilioni 5 ya mkopo huo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Mbeya CPA Charles Kiwanga amesema mkopo huo utasaidia kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji na kuboresha miundombinu katika mamlaka hiyo.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Jiji la Mbeya ina uwezo wa kuzalisha lita zipatazo milioni 66 kwa siku, lakini mahitaji katika jiji la Mbeya ni lita milioni 90 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiwango gani mamlaka ina uwezo mdogo wa uzalishaji maji. Tunashindwa kuwafikia wateja wote kwa kuwahudumia kwa huduma ya maji. Kwa hiyo ili kukava hilo gepo, tulikuwa na mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Katika jitihada za kutafuta suluhisho la kuhudumia wananchi, ndipo tulipoona fursa ya kukopa hela kutoka benki ya uwekezaji ya TIB, na katika mradi huo au katika mkopo huo tunatarajia kuzitumia hizo pesa kuongeza uzalishaji wa maji katika jiji la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi, lakini pia kukarabati miundombinu ambayo imechakaa ambayo inahudumia jiji la Mbeya pamoja na mji mdogo wa Mbalizi.